Tunakokwenda tunafikiri kwamba somo kama kilimo linatakiwa lianze kufundishwa kuanzia shule za msingi. Tunafikiria. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kupitia upya mitaala ya nchi yetu, tuiangalie, tuone, je, inawaandaa vijana hawa kujitegemea wakimaliza la saba, wakimaliza darasa la 12, wakimaliza form 6, wakimaliza chuo. Hii mitaala tulio nayo inawaandaa kujitegemea na kutoa mchango mkubwa katika taifa letu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba sasa ni swala wakati mwafaka wa kupitia upya mitaala, lakini kama serikali tutakaa kama serikali kwa pamoja, tutakaa wizara zote tuone mahitaji ya taifa letu, na ili tuone uwezekano wa kuliweka hili somo likafundishwa kila mahali. Si hilo tu, hata sasa hivi tunasisitiza tunakwenda kuwa nchi ya viwanda, lakini vijana wetu walio wengi taaluma zile vocational skills hazipo. Kama mmeona World Bank walitoa pepa moja, wakaona wakasema Tanzania itakwenda mahali uchumi unakuwa, lakini uchumi huu hautasimama sana kwa sababu watakuwa na tatizo la watu wenye ujuzi, wenye skills. Kwa hiyo na sisi na mimi kwenye uchumi ninavyouelewa, ili uweze kusustain uchumi huo endelevu unahitaji watu ambao ni skilled. Kwa hiyo ndio maana serikali ya awamu ya tano tunawekeza kwenye VETA, vyuo vya ufundi. Tunataka sasa hivi vyuo vya ufundi viwe vingi, vifundishe hawa vijana wa kawaida, iwe ni private ina nafasi kubwa, iwe serikali, kwa pamoja tufundishe vitu vinavyohitajika kuandaa vijana wetu, na tufundishe masomo ya kilimo, kwa sababu asilimia kubwa ni wakulima. Hawa kwenye kilimo pale wakifundishwa ufugaji, uvuvi, kulima vizuri, taifa hili hatutakuwa na njaa na tutakuwa na afya nzuri na tutapunguza hata bajeti ya matumizi ya afya.